Yo, how are you guys doing? How are you lovely people doing this day? Manze, I hope mko fiti, I hope mko poa, I hope you guys are happy as I am. So, let me show you this list. This is the list of the available units. Ka kuna gari itakubamba hapo, you know what to do. Reach out, contact me anytime. Number ni 0729532980. Kama kawa, you can call, you can text or you can WhatsApp. So, let's check out this list. Ama vipi? Yes guys. So tunaanza na hii Nissan Tiida. Hii Nissan Tiida, hii gari ilikuwa discontinued na Nissan, bado hawatengenezangi hizi gari anymore, but nilikuambia ni ka hatchback kazuri, hakana story mingi. So hii gari ni ya 2005, 1500cc automatic transmission. Hii gari unaipata na 540K peke yake. Hapa hivi kuna haka kamnyama. Si mnajuanga mimi ni fan wa Honda Fit, nawaambianga aje kwa hizi kadudu za 1300cc Honda Fit ndio inakuanga the best. Imeshinda Mazda Demio, imeshinda Toyota Vitz, imeshinda Nissan Note, imeshinda Mitsubishi Mirage, imeshinda Suzuki Swift. Na the reason mi kuambia hivyo ni juu iko na good fuel consumption, iko reliable, iko efficient, iko practical na iko na very very huge legroom, headroom, boot space. Yani kana kuanga ka full package aka kagari. So hii ni Honda Fit, hii ni non hybrid, ni gari ya 2014, 1300cc, iko na mileage ya 136,000 na hii gari mwenyewe anasema umpatie 990 peke yake uchukue hiyo gari. Okay. Tukitoka hapo tunakuja kwa Prado. Pia Prado mkumbuke mimi kwa fan mbaya. Hii ni Toyota Land Cruiser Prado VXL. Ni gari ya 2015, imechapwa facelift. Facelift hapa mbele you can see. Hii gari ni 2800cc. Mileage yake ni 164,000 na hii gari unaipata na 5.3 million. 5.3 million. Alafu huyu mwenye anauza hii gari anasema anakubali financing. Financing ni ile nilikuambia unaenda unalipa deposit, alafu unapewa gari, alafu unalipa per month. Hiyo ndio financing. Ni kaa tu hire purchase tu, si ndio? So anasema so hii gari umesikia ni 5.3 million, lakini anasema kama unataka financing terms yake ni unalipa 2.5 million, milioni mbili na nusu that is, alafu the remaining amount unalipa in 36 months, that 36 months, that is 3 years. Yeah, so mna arrange na yeye. So if interested, holla at me. My number is 0729532980. My number is 0729532980. Alafu ni kuconnect, unibaie kasoda, ni kuconnect, upige hizo hesabu zako uone kama utachukua hiyo gari. Okay, hapa kuna hii Mazda Axela. Mi hupenda Mazda Axela. Aka ndio kanabishananga na kina, kuna wenye wanasema inabishana na kina Axio, kina Fielder. Kuna wenye wanasema inabishana na kina Allion Premio. So hii inakuanga gari mzuri. Axela inanga story mob honestly. In fact, this is the funny thing. Mimi between Toyota Premio na Mazda Axela, imagine I would pick an Axela. Imagine. So hii ni gari ya 2016, 1500cc, mileage yake ni 137,000. Mwenyewe anasema umpatie 1.55 million uchukue hiyo gari. Okay. Hapa kuna Subaru Legacy. Kuna Subaru Legacy hapa. Nilikwambia Octopizzo kuna song aliimba akisema walidhani wakibuy Subaru watakuwa wameacha legacy. Octo niko juu ya madawa nikaa nimekalia pharmacy. Brain iko full hata ujinga haiwezi ulizia vacancy. Hey, Octopizzo alikuanga mkali before aanze kuimba hizi vitu anaimba siku hizi hazieleweki. But huyo msee alikuanga mkali. Siku hizi anaimbanga tu vitu zake hata hazieleweki. So kuna hii Subaru Legacy BP5, gari ya 2008, 2000cc. Hii gari unaipata na 750K peke yake.
Haya, hapa kuna Toyota Auris. Auris inakuanga one of the most underrated vehicle. Kama umeandikwa ka job pale kwa bank, we ni bank teller, we ndio unahesabu mapesa, ama uko kwa kazi umeandikwa kakosekiwa na unataka tu Toyota yenye haina wengi, haijajaa kwa barabara na ni very very reliable na haina stress, buy a Toyota Auris. Because ukinunua Toyota Axio, Axio ni mingi, watu wako nazo sana. Premium ni mingi, watu wako nazo. Auris watu wengi hawanunuangi hii gari, inakuanga underrated sana. But it is one of the best vehicles you can buy. Hii si gari itakusumbua, hii si gari itakupea headache. So one of the best vehicles you can buy ndio hiyo. So hii ni Toyota Auris na hii ni RS kwanza, built for speed. Ni 1500 cc, gari ni ya 2015, iko na 80,000 kilometers mileage na hii gari unaipata na 1.4 million. 1.4 million. Haya, tukiendelea sasa tunakuja kwa hizi gari mnapenda, Fielder. Fielder kumbuka mnaipenda kweli kweli. Hii ni one of the most loved vehicles in Kenya. Hii inapendwa. Hey, hebu enda tu huko maushago ushago. Gari zinakuanga mingi ni Probox na Fielder. Enda hata pale Central kwa Morema uone manze Fielder ngapi ziko mtaani. Enda tu town yoyote huko Central. Just look Fielder ngapi zitakupita. So one of the most reliable vehicles, nakwambianga ni gari mzuri. Iko na hatchback version yake inaitwa Toyota Axio. Kumbuka Fielder na Axio ni same vehicle but moja ni hatchback, ingine ni sedan. Unajua si kwa I was shocked that most people don't know that. Most people wajuangi Toyota Axio na Toyota Fielder ni same vehicles. Wanafikirianga ziko category different. Hapana, hizo ni same same vehicles. Fielder na Axio ni exactly brother na sister. Ni venye tu moja ni hatchback, ingine ni sedan. So hii Toyota Fielder ni ya 2016, 1500cc, excellent condition. Mwenye anasema umpatie 1.4 million uchukue hiyo gari. Okay, where are we? Where are we? Sasa huyu nitamruka bana. Kuna msee hapa ananitumianga magari. Let me just skip this guy. Siko ubaya, but huyu jamaa anatumanga magari zikifuatana zikifuatana, alafu ndiye anakuandikia bei zikifuatana zikifuatana. Sasa kujua gari na bei lazima uangalie huku uangalie huku. It is too much work. Inafaa gari inakuja na bei, gari moja, alafu gari next inakuja na bei, hivyo hivyo ndio ufuatanishe. Especially kama unafanya kama mimi hii ya kusoma. Huyu msee anakuanga. Let me just nako na gari mingi aje. Yaani guys, huyu afuatanishangi ati gari na bei. Anakutumia gari mingi zikifuatana and then atatuma bei baadaye mingi zikifuatana. Sasa hata gari hujui gari ni gani. So let me just skip this for now. Bear with me. I think hii ndiye ameweka akifuatanisha. So kuna ka school van hapa hivi. Sasa hata hajafuatanisha. Man, you guy, my guy, what's up bwana? You guy, my guy. Okay. Acha tuende kwa huyu next. Kuna hii Isuzu FRR. Gari ni ya 2023. Engine na chassis ziko intact. Hii gari unauziwa 4.95 million. 4.95 million. Kumbuka lori ni poa kukuwa nayo bana. Hii inakuanga ka investment kafiti. Okay. Then what now? Guys, I don't like this. Kwani? Hizi gari ziko aje? Ama nimeenda penye ifai guys. Ziko all over the place bwana. What is happening? Hii ya fridge ni gani? Do I have this one? No.
Let me start here. Hey, hizi gari za leo ziko complicated. So, kuna hii Nissan X-Trail, kuna hii Nissan X-Trail NT30, ni gari ya 2006, automatic, 1990 cc. Hii gari unaipata na 620K peke yake. Okay. Kuna hii Mazda Axela, hii ndio nimetoka kuonyesha kweli, ya 2016, unaipata na 1.67 million. Hapana, hii ni different. Haya, kuna hii Nissan NV200, gari ni ya 2015, automatic, 1600 cc. Hii gari unaipata na 985 peke yake. Kumbuka hii inakuanga gari mzuri ya deliveries na yani van poa sana ya deliveries. Then kuna hii Mitsubishi, kila mtu huitanga jina yake, mi naitanga Mitsubishi lakini ni Mitsubishi. Mitsubishi, mi nasemanga Mitsubishi, nimegrow nikisema Mitsubishi but inaitwa Mitsubishi. So hii Mitsubishi RVR, gari ya 2012, 1800 cc, unaipata na 1.38 million. Haya, kuna hii Mercedes-Benz C200 W204, ni gari ya 2008, 1800 cc, unaipata na 1.3 million. So kama unataka affordable Mercedes-Benz German technology, shika hiyo gari. Okay. Then kuna hii Toyota Allion. Hii nilikwambia ni brother ya Toyota Premio. Hii ni gari ya 2010, automatic, 1500 cc, two wheel drive, original paint, new tires, low mileage, cool music. Unaipata na 985,000 peke yake. Okay. Then hii ni Nissan Tiida. Kuna hii Nissan Tiida hapa, hii iko ushago ama naona hadi kuku hapa kando. Need slim engine. Oh, hii haina engine na slim engine ni gani tena? Price ni 170. Ai, iko na shida gani mtu wangu? Hiyo acha tuachane nayo kwanza. Hapa kuna Toyota RAV4. Hii gari haijaienda. Hii gari nilipostiwa kuanzia kitambo na iko fiti. Gari ya 209, 2400 cc, four wheel drive, unaipata na 1.48 million. Hadi amepunguza bei. Ilikuwa 1.6 something I remember. Okay. So haya, hapa hivi kuna, kwani hao watu wa leo hizi gari wamepostaje bana? Don't like this. Sipendi gari zinapostiwa na haziambatani na, sipendi gari zinapostiwa na haziambatani na, what do we call it? Prices. Haya, hapa kuna Audi Q5, gari ya 2011, 2000 cc, unaipata na 1.68 na ni fully loaded. Hapa kuna Mercedes-Benz C180 W203, gari ya 2007, 1800 cc. Hii gari unaipata tu na 830 peke yake. Hey, speaking of which guys, let me tell you something. Kuna hii series na watch. Kuna series fulani na watch, tuko season 4 saa hii. Inaitwa From. Sijui kama mnajua hii series. Ime trend, naona watu wanai, lakini iko overrated. Kuna watu wanasema this is the greatest show ever. Okay, mi kwangu si the greatest. Mi kwa series nishai watch kuna ma series huwa nazirate like my greatest kwangu yani. Kuna kama Prison Break, kuna Lost, kuna Burn Notice, kuna Breaking Bad. Mimi kwangu hizo series zinakuanga kali level yake, nakuanga nimezirank. But hii series, kuna hii series na watch saa hii. Sasa shida ni unangoja hadi next week ndio next episode inatokea. Saa hii tuko season 4, inaitwa From. Sasa hii series naiwatchingi, kuna kitu moja inaniudhi tu nayo. Series yenyewe ni simple, haina story mingi. Unaendesha gari, unapatana na mti imeanguka kwa barabara. Ukishapatana na hiyo mti, unaona crow ziki move hapo juu, unajua oh, ni kubaya. Kwa nini? Hata uendeshe gari aje, utarudi tu kwa kijiji fulani.
Huwezi toka kwa hiyo kijiji. So watu wamejipata kwa hii kijiji, wana try venye watatoka huku juu hata udrive aje unarudi tu unajipata hapa, hata uende aje unarudi unapata, hata ukienda south unarudi tu unajipata kwa hii kijiji. So watu wana try venye wata get out of it, na ikifika usiku ma monster zinatokea, ni kama monster vampire hivi. Ukifungua mlango shauri yako, zinaingia ndani zinakufanyia majambos. So hii series nimekuwa nikiwatch, but the problem na hii series, kila episode ukiwatch unajiuliza more questions than answers. And then hii series sijui mi ni mtu muivo lama. Hii series mimi nataka kila mtu auliwe kwa hiyo series apart from the main actor anajiita Boyd, na kuna kakijana hapo assistant wake anajiita Kenny, na kuna baba ya msee mwingine anajiita Victor. Hao watu watatu tu ndio nataka wa survive. Juu kila mtu kwa hii series ni muannoying manze. For instance, kuna mtoi hapo. Huyo mtoi anaweza ambiwa na baba yake ama mama yake, kaa hapa usitoke. The moment mamake anatoka, huyo mtoi ametoka ameenda kichakani. Yaani hawasikii, ni watu wa kusumbua, ni watu like I'm just like hawa watu si wakulwe na monster wote. Nikiwatch kila time naombea ma monsters wakule wote, wabaki tu hao watu watatu wenye hawana story mingi. So ubaya sasa hizi series zenye zinaendelea, una watch this week, unangoja next week. So hiyo series inaitwa From. Andika From kama una watchingi, andika From watch. Na kama uko Kenya na bado unalipa Netflix, sijui unalipa Hulu, sijui unalipa Prime, sijui unalipa Disney, we buda uko na pesa, we lipa. Lakini sisi unajua tulipi. Si, mi ni hustler bana, mi nakanga mtaa, so mi silipangi movies. Tunatumia ma app zenye zinafaa. Ukiwa na Android TV una download OnStream application. Kuna hii APK inaitwa OnStream. Una download OnStream, unaweka kwa TV yako, utakuwa una watch hizi movie zote free of charge. Hakuna time utaenda Netflix, hakuna time utaenda sijui Prime Video. Utakuwa una watch zote kwa OnStream kwa TV yako tu kwa nyumba. So wewe kenye unahitaji ni wifi and you're good to go. Same kama unapenda naonanga watu mpaka wanaenda wanalipa nini. Kuna wase wanaenda ati sijui Man U inacheza na Arsenal, unakuta mtu amekimbia kulipa kwa movie room a watch, ama aende kwa klabu akikunywa watch. No, si lazima. Ukiwa kwa nyumba yako download Chrisfy. Kuna application inaitwa Chrisfy TV, utaona all the live matches zinaendelea as long as uko na wifi, that's all you need. Na siku hizi I think wifi Kenya, that's one of the things Kenya tumefanya poa. Karibu kila mtu ako na wifi kwa nyumba. Kuna mtu ana wifi kwa nyumba? Hata watu wanaishi ma single room, ma bed sitter wako na wifi because wifi is easy these days in Kenya. Hata ile time nilikuwa Uganda I noticed kumbe Kenya tumeendelea sana. Siku hizi wifi ziko. I was like nilienda kutembea Maringo mpaka kuna za barabara zenye una click, una log in, unalipa 10 bob, unapewa 2 hours non-stop internet. Yani Kenya tuko poa. So wifi ziko, we download Chrisify uonange sports. Kama mi naonanga UFC, mi niliwaambia mi si mtu wa futa but mi ni mtu wa UFC. So naonanga na Chrisify TV, nime download tu kwa TV na watch direct. Alafu on stream nikitaka kuwatch ma movie. Na on stream na watchingi kwa TV, lakini kwa phone nikitaka kuwatch movie kwa phone huwa situmii on stream. On stream pia ina work kwa phone. Niliona on stream kwa phone ukitaka kuwatch movie saa zingine inataka maybe udownload kwanza, na hiyo kudownload ni too many GBs, it's not worth it. So mi hutumia Movie Box. Kama ni kwa phone nimedownload application inaitwa Movie Box. It's so easy hiyo application, lakini sasa hiyo unalipanga sijui ni 79 bob per month ama unalipa 150 for 3 months, na utakuwa una watch na unalipa tu na M-Pesa, inakudirect unaenda kwa M-Pesa unalipa, and then utakuwa una watch movie zote. So kwa phone mi watch ma movie na ma series na Movie Box, but kwa TV mi watch na on stream. So na watch hiyo nini, hiyo TV program bana, hiyo series. Hiyo series nakwambia natakanga kila mtu adedi jo. Hakuna series nishai watch nikataka maakta wauliwe, lakini yani ni wa annoying.
Watu hawasikii, watu hawafuati rules. Like for instance, monsters wanasema hizo usifungue dirisha, monsters zitaingia ndani usiku. Unakuta mtu amefungua dirisha. You're like, are you serious? What is wrong with these people? So go watch it. By the way, it's a nice series, although iko overrated. Watu wanafanyanga like it's the greatest series ever, but it's not. It's just a good series. That being said, tuko wapi, tuko wapi, tuko wapi? Hapa hivi kuna Toyota Premio. Hii nimekuambia ni brother ya Allion. 1500 cc, gari ya 2003, 700K peke yake. 700K peke yake. Hizi gari unajua huwa zi lose. Premio, Allion ziko zinaitwanga bulletproof juu ni gari hazizeeki, yani gari unaiendesha miaka na miaka na miaka na miaka. Hebu imagine hii ni gari ya 2003 na unaona bado inauzwa 700K. Can you imagine? Yani kama hii gari ilikuwa ya 2003 na Kenya tunakuanga na ile 8 year rule, inamaanisha mwenye alinunua Kenya alinunua kitu 2010, si ndio? Roughly. So huyu mtu ameendesha hiyo gari from 2010 mpaka saa hii 2026. That is 16 years hii gari akiendesha on Kenyan roads. Lakini unaona bado inauzwa 700K. Kwa nini? Juu hii gari haizeekangi, hata iendeshwe 20 years, 30 years bado ni gari ya nguvu. That is, ndio unaona Toyota zinapendwa hivyo, usishangae ni kwa nini. Hapa hivi kuna Nissan Murano. Hapa kuna Nissan Murano. Gari ya 2014, 2500 cc. Hii gari unaipata na 995K. Ndio hii bado hiyo gari. Nimekwambia hii sasa imeendeshwa Kenya miaka kadhaa, lakini unaona gari bado iko fiti. Premio. Ukisikia Premio, Premio inapendwa na wengi juu hii gari haiharibikangi mtu wangu. Utaipata mtu ati ako na Premio ati sijui imelala hapana. Hii ndio zile gari zinafanya Toyota ipewe sifa. Kuna mtu huko US niliona kwa YouTube ameendesha hii gari mpaka imefika 500K, 500,000 kilometers mileage manze, na bado gari inaenda iko fiti. So hii ni gari moja mambo serious. Hiyo engine yake tried and tested. Hii si gari unanunua na wasiwasi, ni sure bet. Unaona? Sure, sure bet. Haya, hapa kuna Lexus RX 450h hybrid, gari ya 2010, original paint, 3450 cc. Ya hii gari unaipata na 1.85. Then kuna Honda CR-V hapa. Gari ya 2010 four wheel drive unaipata na 1.34 million, 2400 cc. Hapa kuna Honda Fit, 1300 cc. Hii ndio nimeanza nayo. Hii ni 990K, hii nimekuonyesha. That one I had shown you. So where are we? Kuna hii Nissan Sylphy, gari ya 2010 automatic, unaipata na 730K. Mazda Axela hatchback 2016 1500 cc, gari unaipata na 1.55. I think hii pia nilikuwa nimekuonyesha. Kuna hii Toyota Prado J150. Sasa hii ndio Prado mi hupenda watu wangu. 2800 cc diesel four wheel drive, mileage yake ni 72,000, ready documents. Hii gari unaipata na 5.68 million. Then kuna hii Volkswagen Golf, gari ya 1200 cc TSI, mileage ni 81,000 kilometers na unaipata na 1.38 million. Okay. Kuna hii Subaru Forester SJ5, gari ya 2015 2000 cc. Hii gari unaipata na 2.18 million. Kumbuka guys, ukiwaona gari yote hapa yenye imekunice, kuja pale WhatsApp, ni WhatsApp uniambie Nelly ni aje hii gari imeni nice naitaka. Nitakupatia namba ya seller. After umebuy soda of course. Kumbuka nilikwambia mimi nakufanyia kazi ya broker na dealer. Mimi nakufanyia kazi ya broker lakini sikuitishi 20K kama broker.
Mika nakwambia tu buy kasoda, support channel. So ukituma kakitu pale, mi nakupea namba ya seller, unapigia seller ama una WhatsApp akutumie picha za hii gari zote zenye unataka, hiyo gari unataka, picha zote za hiyo gari. Na akishafanya hivyo, mna arrange na yeye viewing, uende uangalie gari, uipige test drive before you decide kununua, right? Na sio hizi gari tu, kumbuka hizi gari natumianga over 4000 vehicles every day. Zenye nakupostia kwa hii video ni like 200 vehicles only. So hizi gari ni mingi sana zenye mi hutumiwa. So ukikuja pale, tuseme kama unataka Toyota Vitz, kuja uniambie Nelly, hebu nitumie the available vehicles za Toyota Vitz. Nitakutumia gari mingi, alafu utachagua zenye unataka hapo, ni namba za seller nikutumie after umenunua chai. Simple, haina story mingi. Hapo nitakuwa nimekusupport wewe, haujapeana 20K kwa broker nini nini, umepata magari unataka kadhaa, uende uangalie, na wewe nao utakuwa umenisaidia, umeinua channel, umetuma kakitu hata kakiwa kidogo. Mi sasa sina ile commission ati ya kukwambia tuma do fulani, lakini wewe unapiga tu hesabu. Kama unataka kununua gari ya 1 million, na unataka namba za hawa sellers, nimekutumia magari umebambika nazo. Yeah, angalia tu useme okay, ingekuwa broker ningempea 20K, lakini sasa huyu juu si broker namsaidiaje? Unatuma tu kitu kenye hata wewe unaona okay, naenda kununua gari ya 1 million, wacha ni msoti hii ama aje. That's why nakupeanga option. That's why nakupea option. Juu kuna mtu, kuna mwenye nikimpea namba za gari ananipea hata thao moja. Kuna mwingine anapiga hesabu anaona, huyu msee amenisaidia, wacha hata nimpea hata thao tano. Whatever you decide, mimi naye sikuwekeangi ati specific amount. Although most people hapa hivi kwa channel, kumbuka washaniambia nikuwa naeka specific amount, lakini mi sikuwekeangi specific amount because mi si broker. Mi nataka wewe upate gari, that is the main point ya kukuonyesha hizi magari. Na ndio unaona kila Sunday mi naenda Car Bazaar siku hizi. Most Sundays nimeenda Car Bazaar, although si zote, lakini most Sunday nimeenda Car Bazaar. Nimekurekodia pia zenye ziko kwa ground uone, so that ukuwe na so many options. Na zile za Car Bazaar hata sikuwekeangi ati uniulize namba mwenye anauza hizo, nakuwekeanga kila video na kurekodia gari na nakuwekea namba ya mwenye anauza hiyo gari, so unampigia direct. So mi pia unani appreciate, unaona ka huyu mtu ameniendea Car Bazaar, ameniletea hizi magari na ochia tu kwa nyumba, wacha nimtumie hata kathawa kunywe kasoda, unajua, wacha nimtumie hata ka 500. So hivyo ndo kunaenda, tunakuwa tumeinuana. Unajua kuinuana haikuangi ati story mingi, kuinuana ni hivyo tu kidogo kidogo, mdogo mdogo. So that being said, hii nimekuambia bei. Hii ni Mercedes-Benz E200 W211 2003 model, automatic petrol, 1800 cc, unaipata na 790K. Then kuna hii BMW gari ya 2011 2000 cc unaipata na 990K. Okay. Then just a minute. Kwani nimeongea nikachanganyikiwa ama vipi? Then kuna hii Nissan Tiida ingine. Leo tumepata pata ma Nissan Tiida. Haka ni hatchback kananga story mob. Automatic transmission 1500 cc kama kawa unakapata na 680K. Okay. Kuna hii Mazda Demio ya 2011 unaipata na 595K, 1300 cc, 595K peke yake. Kuna hii which vehicle is this? This is a Vitz, iko wapi? Kuna hii Toyota Vitz 1300 cc gari ya 2012 two wheel drive. Hii gari unaipata na 790 peke yake. Kuna hii lori hapa Mitsubishi unaipata na 1.7 million. Kuna hii Nissan Note ingine 450K peke yake, kako Kamiti Road.
450 aka kanauzwa bei mzuri. Mbona inauzwa cheap hivyo? Ama mwenyewe unajua watu siku hizi wakisota wanauza gari bana. Kuna mtu anaweza uza gari bei ya kusota juu maybe anahitaji pesa urgently. Right? So, just a minute guys. Tun, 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 tun. Yo, where is this? Ai bwana. You guy, my guy. Hapa hivi kuna Toyota Axio. Nilikuwa nashindwa mbona sipatani na Axio leo. Toyota Axio. Hii nilikwambia ni gari poa pia. Hii ni kama Premio tu. Ni zile gari tried and tested. Hii unaweza nunua saa hii. Unaona hii ni gari ya 2011 na ununue saa hii na bado ukae naye another 20 years bado inaenda tu. So hii ni 1500 cc two wheel drive. Hii gari unaipata na 900K peke yake. Hapa hivi kuna Suzuki Jimny. Kuna msee alikuwa ananiuliza Suzuki Jimny juzi from Laikipia. Kuna Masai anatoka Laikipia kule. Aliniambia yuataka Suzuki Jimny. So ndiye aka ka Suzuki Jimny. Aka kana kwanga ka off-road, mambo serious. Usikaone hivi. Kagari kadogo lakini kana kuchapa off-road. So hii ni gari ya 2017 650 cc 139,000 kilometers. Hii gari unaipata na 1.65 peke yake. 1.65 only. Okay. Then kuna hii Isuzu. Kuna hii Isuzu 750K. 750K peke yake. Haya, alafu hapa hivi kuna Toyota Axio accident free original paint 700K peke yake. Hapa kuna Vitz, Toyota Vitz, Toyota Vitz hii inakaa ni kama inahitaji rangi kidogo, ukinunua unaweka rangi. Unaipata na 650K peke yake. Okay, 650K peke yake ndio hiyo. Okay. Then kuna hii Toyota Wish ni Valvematic super clean 1.18 million. So hebu nikunywe maji kidogo guys. Wacha nikunywe maji kidogo guys. Meanwhile nikikunywa maji nikuonyeshe pia mi hufanya nini, si ndio? Ujuange bana. Cheki.
Hey guys, just a quick reminder that mi hukuwa mchoraji. I'm an artist, I draw people for a living. That is my full-time job. So I wanted to just to show you some of my works hapa. If interested in any of the artworks, if you want to get drawn, ama unataka beshte yako achorwe, ama unataka mtoto wako achorwe, ama you want to surprise your colleague at work, you want to surprise your boss at work, maybe he's retiring, reach out, call, text or WhatsApp me on 0729 532980. Call, text or WhatsApp me 0729532980. Send me the picture that you want to be drawn. Hiyo picha unataka kuchorwa, kama unataka kuchorwa picha kali na one of the best artists in Nairobi, arguably the best artist in Nairobi. All my artworks zinakuja zikiwa fully framed, mounted na kufanyia delivery. If it is within Nairobi CBD ni free. If it is outside Nairobi CBD you pay a little fee depending na penye uko. My artworks are very clean, hand drawn, nachora na mkono, hakuna computer, hakuna AI, hakuna nini. So if interested, kindly reach out, call, text or WhatsApp me anytime, nikuchapie kazi poa. Art ni kitu unique sana, sio kaa picha juu imechorwa na mkono, hakuna venye mikono different zitachora same same thing. So art is unique, ukichorewa ni unique kuliko picha juu picha unaweza recreate, unaweza enda kwa studio upigwe picha exactly kama kwa hiyo studio ingine. With art is different, imefanywa na work of hand, so inakuwa ni kitu unique sana. For those who appreciate wanajua. And I don't charge much, na I only charge 3500 for one person. If there are two people it goes to 5000. That is the normal size A3 complete with frame and mounting. So reach out manze, surprise your loved one, bibi, mtoto, mama, colleague, boss, friend. Chora manze, appreciate them, wacha wa wafurahie kupata kazi poa. Also mi utakuwa umenisupport, utakuwa umeboost my business na nitashukuru pia sana. So thank you so much manzee, tumeni picha pale WhatsApp, nishakuambia namba, tuma picha hapo WhatsApp manzee, nikufanyia kazi poa sana, ushukuru, ufurahie. Hii kazi yangu utaiona for the next 10 years kwa wall yako. Thank you.
So I hope umeona Kenya mi hufanya. Mi kwa mchoraji moja noma sana, one of the most talented. In fact najulikana na watu wengi as mchoraji, mchoraji wa kuchora. Hizi za magari nimeanza kuonyesha baadaye. Nilikuambia magari nilianza kuonyesha after kuna mtu alikuwa ameniambia nimwangalie gari za Uber. Nikaanza kudeal na brokers, nikapata broker ni wa rude, hawajali hata, wanataka tu pesa. Kuna hata broker moja aliniambia, "Hey, we ulipe 10K, kama utaki ambia nyanyako akutafutie gari." Hapo ndo niliangalia nikasema hapana, wacha niletee watu magari, nitafute venye magari zinapatikana na postia watu, watu wapate magari the easiest way. But main point is ukumbuke mi ni mchoraji, so tuma picha ya your parent, your kid, your colleague. Maybe unataka kusurprise boss wako aone huyu employee wangu jo amenipea kipresent kia nguvu. Unajua masonko anakuanga na kila kitu kwa hao, wako na cologne huwezi mbuyia ako nazo, shati huwezi mbuyia ako nayo, kiatu huwezi mbuyia ako nazo, lakini art ni kitu unique. So chukua picha yake nitumie pale WhatsApp, niambie Nelly nichore hiyo picha, nitakuchorea hiyo picha, nitakumountia kitu kali, nikudeliverie upatie boss wako, na bei umesikia ni bei poa sana. So changamka, changamka, utume picha, surprise bibi yako bana. Umeoana na bibi yako for 5 years hujaimpea present. Hai, chukua picha yake nitumie pale WhatsApp, niambie Nelly, hebu nichoree huyo mrembo, nikuchapie kazi moja kali sana, nikumountie, nikuframie, nikudeliverie, upee wife afurahi bana, aone pia unamuappreciate. Mtoi wako maybe amebehave poa kwa hao, ameshinda mtihani poa, pia yeye surprise yeye, chora yeye. Unajua kuchora ni kitu unique. So that being said, hebu tuendelee. Kuna hii Honda Fit ya 2011 non-hybrid 1300cc unaipata na 755K. Kumbuka Honda Fit nishakwambia gari fiti sana. Gari fiti sana. Alright. Then nimeongea hadi nika mix up. Then kuna, oh, okay. Kuna hii gari ya hii ni ya mkulima mdogo ama vipi? Hii uko ya mkulima mdogo. Hii ni Toyota 110. Hii ni Toyota 110. Hii gari nilikuambia ni poa sana kununua ukiwa as your first car juu spare zake zinakuanga very cheap. Hii gari spares zake ziko very very cheap juu ni zile gari za kitambo. So unaona hadi ni manual. Hii ni 1500cc two wheel drive unaipata na 430K. Okay. So hii hata ilipigiwa hii picha hapa, si ni Kabaza. Huku Kabaza naendanga Sundays sometimes. Sio kila Sunday, kama hii Sunday sijui kama nitaenda. Kama last Sunday sikuwa naenda by the way. Lakini last Sunday kuna mtu alinitumia 1500 akaniambia niende nimwangalilie magari zenye ni the most affordable. Niliweka hiyo video hapa, the most affordable vehicle, nilitembea nikawaonyesha gari zote huko, the most affordable za less than 500K. So hapa kuna Mazda CX-5, although hii ni gari iko huko Kabaza, maybe tutakuja kutana nayo ni kuonyesha ndani vizuri, ni kuzungukie uione. Gari ya 2018 2000cc, hii gari utaipata na 2.75. Kama kuna gari unataka niende nikuangalilie Kabaza by the way, Tuma kitu, facilitate venye nitaenda. Shida ni mi nakaanga mbali, mi nakaa side za Eastlands. So kutoka Eastlands lazima niende Tao, ndio tena nitoke Tao niende Kabaza. So hizo ni gari mbili na za mbali mbali. So from my place to town ni 100 bob. From town kwenda Kabaza siku hizi ni 80 or 90 bob. So ukipiga hiyo hesabu kuenda kurudi, that is around 400 bob. So ukitaka niende Kabaza pia nishtue, niambie magari zenye unataka niende nikuangalilie, nitaenda nikurekodie zote, nikutumie ucheki. Like I can do all these things. Kama last time nimekuambia kuna msee alituma 1500, ni venye alisema nisimtaje YouTube, yeye anataka tu
Nimuonyeshe magari zenye anataka, nimuonyeshe magari zenye ni cheap. Alikuwa anataka magari za less than 500K, na nikaenda nikamrekodia, nikapost. Alibambika sana by the way, lakini sasa yeye siwezi mtaja juu aliniambia nisimtaje. Unajua confidentiality muhimu, kama mtu amesema usimtaje huwezi mtaja, so siwezi mtaja, but usually mtu akifanya kitu kama hiyo mimi hutaka kumtaja. Ndio isikae oh ni porojo. So alinitumia 1500, nikaenda nikarecord. Na sasa the good thing is nikiwa huko nikirecord zake pia na warekodia nyinyi. So kuna wale wenye wana facilitate, but hizo zingine hakuna mtu alifacilitate, ni mimi mwenyewe nilijipeleka niwaonyeshe pia gari za Car Bazaar. Kuna wase waliandika comments, "Hey Nelly, ungekuwa unatuonyesha zile za Car Bazaar." Unajua hii channel nilijulikana nayo juu at first nilianza kuonyesha na magari za Car Bazaar before nianze kuonyesha na hizi zenye naonyesha saa hii, kama hizi zenye zinauzwa nilikuwa naonyeshana za Jamhuri Car Bazaar. So nikaona pia hizo nitawaonyesha. So nitakuwa najaribu kubalance Car Bazaar hizo zenye nazunguka ndani ya gari, nje, round all nawaonyesha, na pia nawaonyesha hizi. Alafu kumbuka kuna zile za yard, nimeitwa mayard mingi. Hata jana niliitwa niende pale Enterprise Road, Lunga Lunga, nionyeshane kuna mechanic wako na garage kubwa, aliniambia kuja uonyeshane hii garage yetu, ndio mtu akitaka kutengenezewa gari anakuja hivi. Nikamwambia wacha nitapanga. So I will try kubalance kila kitu guys. Unakumbuka, unajua mazee mimi ni mchoraji, nichape kazi yangu ya uchoraji, ndio familia ikule pia, alafu pia niwaonyeshe nyinyi. So najaribu kubalance everything but all will be well. But siku hizi nawapostia kila siku, siku hizi kila siku mnapata content yangu. Hakuna mtu anaweza danganya. Hauwezi sema hujatosheka na videos juu ya Nelly, uongo. Nimekuwekea daily, uko na so many videos to watch hadi upate gari unataka. Huwezi danganya ati hujapata gari. Ukienda kwa broker kumlipa 20K, hiyo ni 20K ulikuwa unataka tu kulipana. Lakini siku hizi nakupostia magari daily, on a daily basis. Hauwezi danganya, hauna options. Haya, hapa kuna Toyota Hiace. Hii ni 7L. Diesel 2016 unaipata na 2.55 million. Then kuna hii Toyota NZE. Hey, by the way, kuna msee aliniambia ukienda Car Bazaar utuangalilie NZE. I think sijui hii Sunday kama nitaenda. Ebu kama kuna mtu ana sponsor bana, hiyo fare ipatikane. Nione kama hii Sunday inakaa mnaweza enda ni record. I think nitengeneze tu video moja mrefu like nionyeshane Toyota NZE kama juu hii gari inapendwa sana for a fast car. Hii gari hupendwa sana. I think watu hupenda hii gari juu ni cheaper na itakupea tu what do you call it, functionality, and itatumika tu kama akina Axio, akina Premio, yet it is cheaper than hizo gari because akina Axio, akina Premio zinaanza ma 700K gari mzuri, but hizi zinachezanga 500 hapo. So hii Toyota NZE 1500 cc 520K. So in case kantaenda Car Bazaar, I will try pia niwaangalilie hizi Toyota NZE. Sijajua, I will see how it goes. Nimekuambia Car Bazaar mi inakuanga lazima nijipange na fare na nini. So sijuangi kama nitaenda because nikifika hiyo siku kaa sina fare of course pia. Inakuwa ni tricky juu siwezi kosa kubuyia mtoto Pampers niende Car Bazaar alafu itakuwa aje? Si ni noma hapo mtu wangu. So where are we? Toyota NZE. All right. Okay. Okay. Kuna hii Toyota. Oh, hii ni Wish. Haikuwa inakaa Wish bana. Kuna hii Toyota Wish 1800 cc unaipata na 530K na iko Rongai. Rongai. Rongai, Rongai, Rongai. Then okay.
Hizi picha ujichanganya saa zingine guys, just bear with me kidogo. Kuna hii gari, this is a Toyota Vitz, gari ya 2016, 1000 cc, unaipata na 649K. 649K. Then kuna hii Suzuki Alto kadudu kadudu, haka kakunywangi mafuta. Gari ni ya 2015, so hii huwezi nunua uweke kwa Uber, hii ishapita miaka. Uber I think unaweza nunua gari ya 2016 and above saa hii. Hii unanunua as your personal car pale mtaani, gari ya kukuzungusha tu. Unajua jua kakunywi mafuta, kana nyonyanga mafuta na straw ka nduthi. So haka unaweza nunua hapo mtaani tu, yani uache kupanda mat. So haka kagari kanauzwa 390K na kana kako Njiru. Njiru ni my neighbor bwana. Okay. Then kuna hii Suzuki Swift, gari ya 2016, 1300 cc. Hii gari unaipata na 890K peke yake. Okay. And then kuna hii Toyota Hilux Revo, gari ya 2017, 116,000 genuine mileage, na hii gari unaipata na 3 million flat. Kuna hii Honda Fit, hiyo ushaambiwa bei. Kuna hiyo, what is going on? Oh, hizi zilikuwa Fielder. Unaona guys, ukiniulizanga nitumie Fielder zenye ziko available. So huyu alikuwa ameniambia nimtumie Fielder za kuanzia 209. So nikamtumia hii, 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 nikamtumia hizi Fielder zote nilitumia mtu mmoja guys, because nakwambia mimi nakuanga na options kibao, unaona. So yeye alikuwa anataka Fielder za from 209. So hizo zote, hizo Fielder zote umeona nilimtumia. So aliniambia ana discuss na bwana yake wa mwezi yenye wanataka, so atanunua soda. Wakati unajua nikisha kutumia hizi gari haununui soda saa hiyo, unaangalia gari zenye unataka. Sasa wakati unataka namba za juu hizi gari, kila gari hapa iko na namba ya seller wake, sio gari za mtu mmoja. Time unataka namba sasa ndio unatuma soda kenye unatuma, mimi nakutumia namba za au seller hizo gari zenye uko interested, and then from there sasa ndio we unapigia au seller, mna wa WhatsApp wanakutumia mapicha, mna arrange nao kumeet, uone gari, uichape test. Hizi gari zote lazima upatane nazo, uchape test drive. Kama uko na mechanic aangalie ndio decide kununua. Nishawaambia hivyo, usiende kama umenunua gari, hapana, juu unanunua nini. You got me? Yeah, so mi waambia venye kuko bana. Hii channel tunaenda poa. Hii channel so far nimeorganize watu kadhaa kadhaa wamenunua magari tangu nianze. Hii channel watu wamenunua magari bana. So kuna Suzuki Swift hapa, ndio ikadudu kengine. Hii ni ya 2016. Sasa hii unaweza nunua uweke kwa Uber. Ile ingine kumbuka nimekuambia ishapita time, but hii ni ya 2016, 1300 cc, 890K. Hii unaweza nunua uweke kwa Uber, au ukiweka kwa Uber unaweka dere, alafu hiyo dere atakuwa anakupea 1500 every day ama 9000 every week. Juu anapumzika one day. So ndio hiyo. Hii unanunua unaweka kwa Uber, unakuwa uko sawa bana. Ka 1500, imagine 1500 every day. Na utu tugari hatuharibikangi. Tuko na, utapiga hesabu ya 1500 every day for the next at least 4 years. At least. Na pia after hiyo 4 years, si unaona utakuwa usharudisha pesa yenye ulinunua nayo. Si ulinunua 890, so piga hiyo hesabu 1500 every day ama 9K every week. 9000 every week. So calculate 9000 times, tunakuanga na wiki ngapi kwa mwaka? 52 weeks. 9000 times 52 weeks. Uone itakutake miaka ngapi kurudisha pesa ulinunua naye gari, then uanze kupata profit. Alafu pia after hiyo 4 years haimaanishi gari itakuwa imeisha, hapana. Si utakuwa una maintain gari, lakini kuanzia hiyo 4 years sasa utakuwa unalipwa 1500, utakuwa unalipwa kitu 1000 ama 1200 juu gari itakuwa imezeeka kidogo. So gari ikizeeka pesa ina reduce yenye unalipwa per day na dere. Hivyo ndo kunaendanga mtu wangu.
Mi wachanua hapa, that's why nakwambianga aje tuma kitu. Hata kaa ununui gari. In fact wase unisaidia sana kwa hii channel wase hata wanunui gari. Watu unitumia kaso 2, kaso 3, kaso 4. Most of them ni wase wanunui gari, ni supporters tu wa channel. So ukiona nikwambia tuma kitu, unajua umenisupport sana because hizo do ndio nanunua bundle, nanunua. Unajua sasa shida ni wifi yangu, nilikuambia wifi yangu ya nyumba si strong. Hizi video nikisha edit before ni post video moja ni karibu 17 GB. So hiyo wifi yangu iko slow, haita upload hiyo video haraka, lazima ninunue bundles za Safaricom. So hiyo ka kitu natuma kaso 2 ndio kananisaidia. Hii nimekuambia bei. Mitsubishi Pajero gari ya 2010 3200 cc four wheel drive unaipata na 2.7 million. Okay. Kuna hii Toyota Axio. Kuna hii Toyota Axio accident free 1500 cc gari ya 2010 unaipata na 770K. Okay. Then kuna hii Subaru Forester SG5 unaipata na 450K peke yake. Imagine Subaru Forester na 450. Look at that. 450K Subaru Forester. So unaona ni kadeal. Inajua tu bei yake. How much is this? Hata hawajanipea bei. Okay. Wamesema contact me for inquiry. Hii ni mnyama nani? Hii ni mnyama. Hii si wenye wanajua tu mnajua. Hii ni mambo bad. Hii hapa hii kama una biashara kama we si corrupt politician ama uko na biashara fulani, nani? Hii ni mnyama bana. Hiyo si ya wachache. Hapa hivi kuna Toyota Auris, gari nimekuambia ni poa. Kwanza hii nilikuwa naipenda. Hii Toyota Auris. Clean 1800 cc unaipata na 88K. Hapa kuna Toyota Harrier hybrid, double sunroof, fully loaded unaipata na 2 million flat. Kuna lori hapa Toyota Dyna, gari ya 2011 1KD engine 3000 cc unaipata ni diesel na unaipata na 1.23 million. Okay. Yeah, where is this Premio? Kuna hii Toyota Premio, gari nimekuambia ni tried and tested, hii itakuserve hadi ushangae. 1500 cc gari ya 2010 two wheel drive, hii gari unaipata na 900K peke yake. Although Premio mzuri inafaa uchukue ile 1800 cc, but hata 15 ni sawa tu, bado itakuserve vizuri. Then kuna hii Toyota Mark X gari ya 2012 2500 cc, 168,000. Mileage ya hii gari ni 168,000 na unaipata na 1.17 million. Okay. Ndio hiyo 1.17 million ndio hiyo gari. Kumbuka Mark X hainanga story mingi. The only thing nimesikia kuhusu Mark X ni that inakuanga mlevi sana. What I mean by mlevi ni that wanasema inakunywa mafuta, inakunywa kukunywa, inameza kumeza like nothing. Inamezanga kuliko huwezi jua ni gari ya 2500 cc, but ni gari poa, siwezi sema oh nini nini. Mimi mwenyewe by the way sijaiendesha, so nasikia tu. Si mnajuanga hii channel inakuanga ya maukweli. So hata tumalizie kwa hii Mark X. Tumalizie kwa hii Mark X manze, nasikia na nyongwa nyongwa hapa, sijui form ni gani. Hebu tumeni soda bana nikunywe. Wenye mna supportingi channel, thank you so much. Nashukuru tu sana man, nyinyi ndio mnafanya I do this. Mavideo nawapostia daily. Siku hizi nawapostia video daily, hakuna siku na miss. So hauwezi kuja hapa Useme hujaona gari imekufurahisha juu leo nakupostia magari, kesho nakupostia zingine, kesho kutwa zingine, mtondo zingine, mtondogoo zingine. Ukitoka mtondogoo unaendanga hiyo zingine, kila siku nakupostia magari mtu wangu, utasema aje una magari enough? Unless umerogwa honestly. Na huyo mrogi akadedi. How? How my friend, how bwana? Wakenya bana, Wakenya watoshekangi. Nimeona juzi wanaambia BN, ule BN Soul, ule BN wa Sauti Sol. Alienda kuperform ile ilikuwa gala, ilikuwa nini ile yenye ma president walikuwa wamekuja Kenya jana. So alienda kuperform huko, watu wakamkashifu. Kwa ile Kasarani Dome, inaitwa Kasarani Dome ama inaitwa aje ile? Watu wakamkashifu ati wewe kwa nini umeenda kuperformia Kasongo? Wakenya tunakuanga aje bana? Mtu ni msanii, ameitwa perform alipwe. Jamaa komboka, haimaanishi mtu akienda kuperform. Hata we ukiitwa uperformie Kasongo, sasa juu utamvotia. Juu utamvotia sasa unamaanisha utaenda. Juu mimi ni mchoraji, mi naye nishakwambia siwezi votia Kasongo. Hata nimekuambia hii 2027 next year sita vote juu spendi Kasongo na spendi hii side ingine pia kuna watu spendi hii ya one term. So sioni nikivote. Lakini all these people wakiniita, hakuna mtu takataa kumchora. Mi niko mboka bana. Sasa mi watoto wa skuli ati juu ndio nionekane niko one term. Watu tunakuanga aje bana? Ai. Wakenya jo, Wakenya tunakuanga aje? Wakenya to improve bana. Mtu akienda mboka imaanishi because pia walifanyanga hivi Toxic Lyrical. But Toxic Lyrical nilielewa juu alipewa mic akasema aseme two term, akasema two term. Kama hiyo, kama umesema two term sasa maybe ndio naweza elewa watu one term wamejam naye. Lakini kama umeenda kuperform as a musician, haifai watu wakukashifu, unajua? Mi Ruto akiniita saa hii niende nichore, buda nitachora mbaya sana nikule hizo do, kwani si niko kazi, niko mboka. Mtoi inafaa nimbaie pampers kwa nyumba, nimbaie maziwa. Sasa nitaambia mtoi hakuna pampers juu babako ni one time. Hata nikiitwa na hata kina Gachagua zilikuambia pia hiyo side yao siwezi wavotia juu kuna wasesi sipatani huko. Lakini wewe unadhani Gachagua akiniita sahi kuja hapa kuna deal nataka unichore mapicha niweke kwa nyumba yangu, nafikiria nitakataa? Hey, buda nitachapa kazi mbaya sana. So tuelewange, mtu ana support mtu na mtu ameenda kazi. Huwezi kashifu, huwezi zushia ati msee ameenda kuimba kwa event, hata kama sio event ya mtu unapenda. Hapana. So I'm glad nimeona BN mwenyewe amesema bana watu wasimletee man, yeye alikuwa kazi. Hata bibi yake niliona akisema sasa mtu asiperform. So Kasongo ma musician wote wakikataa kuperform alafu itakuwaje? Yeye ni president wa nchi. Umpende usimpende, haizi kuwa na event, na ile event haikuwa yake, si ati ni birthday yake ama nini. Hiyo ilikuwa event ma president wakina wa French akina Macron wako hapo nani. Bien akaenda akaperform. Aliitwa kazi bana. So tusikue hivyo wase. Niliona hiyo stuff ikitrend nikakuwa, this is an issue bana. Anyway guys, enough with the talking. Thank you so much. Wacha nichape outro alafu tuonane on the next one. Remember my number is 0729532980. Tuma kitu hapo, support channel. Ka kuna gari unataka pia ni contact hapo. Kama unataka kusponsor next Sunday nikienda Kabaza, tuma kitu kwa hiyo namba, ni WhatsApp, niambie magari unataka, nitaenda kukuangalilia. Si lazima uende Kabaza. I am here for you man. Big up yourselves. Nawapenda tu sana. Hebu tucheki hii outro alafu tuonane.
Yeah, so I hope you enjoyed that list, man. I hope you enjoyed that list, ladies and gentlemen. Ka kuna gari yoyote hapo itakubamba, ka kuna gari yoyote unataka kujua more about it nini nini, reach out on my WhatsApp. Nilikuambia mimi nakufanyia kazi ya broker lakini sikuitishi commission. Ah, you see how it goes. Mimi nakufanyia kazi ya broker. Broker atakuitisha 10K.
Walikuwa wanaitisha 10K last year, in fact this year wanaitishanga 20K. Na ukitafuta hata broker yote saa hii, atafuta tu broker unajua magari, mwambie akutumie magari, alafu ukuje uniulize mimi nikutumie magari. Utaona anakutumia same same vehicles zenye mimi nakutumia, lakini anakuitisha 20K. Ah, but you got Nelly here. Mimi nakutumia magari, sikuitishi 20K, nakwambia tu usupport channel with anything na nashukuru. Unatuma kakitu, mimi nakutumia namba zao sellers wenye, because how it works is that ukikuja pale WhatsApp uniambie Nelly, for instance uniambie Nelly nataka let's say Mazda Demio, hebu nitumie Mazda Demio zenye uko nazo, nitakutumia kaa gari 10 hivi, unaona. Alafu sasa wewe utaniambia kwa hizo gari 10 zenye utataka, unaweza chagua kaa 4 5, uniambie hizi ndio nataka, nipatie namba zao seller. So what happens is that mimi nakutumia namba zao seller, lakini unakuwa umenunua kasoda bana, usupport channel, si ndio? Juu mimi nimekutolea ile 20K yenye ungelipa, so na wewe at least unaweza buy soda ama vipi? Alafu out of 5 vehicles zenye umechagua lazima utapata gari unataka hapo. So utacontact tu hao sellers, wanakutumia picha zote zenye unataka, wanakutumia mna arrange viewing, mnaweza arrange viewing inakuanga place yote, mnaweza sema tukutane place fulani niangalie gari, ufike pale ucheki gari, uchape test drive ukiwa na mechanic wako aangalia kuchapia diagnosis, so all these things. Alafu sasa ndio una decide kama utanunua hiyo gari. So thank you so much. Nimekuwa nikienda Car Bazaar, nimekurekodia videos, nilikupostia jana, leo, kesho nitakupostia pia hizo za Car Bazaar. Kuna mtu alinitumia, nilikwambia kuna mtu alinitumia 1500 last time akaniambia niende Car Bazaar nimwangalilie the most affordable vehicles, and I did that. Ukiangalia video Monday nilipost. Kama unataka niende pia Car Bazaar kuangalia gari zenye unataka, contact me, I can do that for you. Kama unataka tu gari zenye personally nimetumiwa na sellers, pia do that, nitakuangalilia nikutumie immediately on WhatsApp. Wase wamekuwa kini contact sometimes na kuanga mteja, please bear with me. Kuna shughuli, unajua mimi kwa mchoraji, as you know, kuna time niko shughuli, nimeenda deliveries, nimeenda kuangalia art zangu, frames, nini nini, unakuta sometimes I may be off. Lakini one thing for sure, I am always on kwa WhatsApp. So contact me on WhatsApp, utainikosa. WhatsApp na utainikosa. Hata ukinikosa ni like maybe 30 minutes and then napatikana back on, because I'm always on, I'm always online. That's my point. Yeah. So thank you so much for the support. Mtume kitu pia, namba ni ile ile 0729532980. Tuma kitu hapo. Ukirusha kaso mbili, ukirusha kaso, ukirusha kaso tano, hiyo dondo inanipeanga fare ya kwenda huko Car Bazaar, huko kwa mayard kuangalia magari. Hiyo ndio inanipeanga pesa za kuupload hizi video kwa YouTube. Unajua hizi video zinakuanga GB kubwa. Nikisha after editing zinakuwa like 17 GB. So my wifi yenye natumia kwa nyumba, it is so slow, haiwezi upload. Nikiupload na wifi ya nyumba ita take like 2 days ndio imalize kuupload or something, because wifi yangu ni like 8 Mbps ama ni 10 Mbps. So that is very slow for uploading. Hiyo iko tu poa mambo ya TikTok, mambo ya kucheki 1212, lakini ku upload on YouTube lazima ninuange bundle. So ukirushanga kitu pale, wewe juu umesaidia channel, and I appreciate you guys sana. Big up yourselves. Tuonane on the next video. Sitaki kurant sana. I love you guys, mbarikiwe hadi mshangae. Cheers.